Unayemsikiliza anaitwa Dr. Mwaka, kipindi kinaitwa Women Matters. Yani nimepata baridi kwenye miguu kwa sababu vitu anavyoviongea ni vikali sana. Aunty Sadaka niko naye, tuna maswali mengi tunamuuliza, tunataka kuiponya jamii, tunataka kuponya ndoa zetu. Kuna maswali mengi sana tunayo na tunatafutaga majibu, majibu kumbe tunayo humu humu. Hebu tutoke kwenye familia, swali letu la mwisho kabisa tuingie, maana familia imenichanganya na najua kwa wanaotusikiliza wamepona, wanamepona kweli. Dokta, tuingie katika mambo ya social responsibility. Kuna mwanaume mimi ananitaka ile mbaya, and I'm feeling like, oh my God, should I tell my husband kwamba huyu mwana I'm married and we're good na nini na nini, lakini kuna mwanaume mimi nikimuona napata butterflies, yani kabisa nikimuona I'm like wow.
Okay, you're married.
Sasa is it right to go and tell my husband, baby, I have met John or Peter or Paul and I feel like
Like wewe unamtaka, yeye anakutaka.
yeye ananitaka na mimi kidogo kama yani kama
Kama lugha inakubalika
Kuna vitu viwili, kuna vitu viwili, kuna vitu viwili. Kama anakutaka na wewe unahisia unakubali kubali, kuna mawili. Aidha mumeo kuna majukumu yake yatekelezi, au wewe una tabia mbaya, ulilelewa vibaya, umejifunza vibaya.
Yeah.
Yani it is not your nature kutamani mwanaume mwingine ukiwa na mwanaume mwingine. It's against your nature.
It's against my nature. So do I tell my husband?
Narudia tena, bado sijamaliza kwanza.
Uh-huh.
Na hili ningependa wanaosikiliza wasikilize. Kuna wale ambao huwa wanajisifia sana, mimi natongozwa, mimi mzuri. Iko hivi. Iko hivi. Vitu vya bei kubwa huwa haviulizwagwi sana.
Hebu rudia tena hiyo sentensi.
Vitu vya bei ghali huwa haviuliziwi uliziwi sana.
na havifanyiwi matangazo,
Vinavyouliziwa ni vile cheap.
Asante.
Kwa hiyo ukiona kuna mtu anakuapproach, maana yake you are cheap.
Unatongozwa tongozwa sana.
na uko ndani ya ndoa anajua kabisa
Asante.
Na pete ameiona.
una maonekezo yake,
Ameiona yeye.
Na bado sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna wanawake mnakamsemi kwenu kwamba wanawake, sorry neno baya sana, wanawake wanasema wanaume hawa ni mambwa. Nikwambia kitu, ni kweli si ni mambwa. Kwa nini? Tunajua sana kunusa.
lakini mnaweza mkaambwa
Ngoja ngoja ngoja, twende vizuri. Tuna nature ya mbwa, anaweza akasikia harufu ya mbwa ambaye yuko on heat maili mbali.
Kwa fire.
Na sisi wanaume tunajua kujua huyu mwanamke nikiingia zinakubalika. Yaani nikikuwa najua huyu nikichomeka hazipindi.
Oh la la.
We know how to smell the yes. Tunajua. Kwa hiyo ukiona mtu, no, don't get tired.
Oh my God, oh my God, oh my God. Auntie Sadaka, I'm tired.
Ukiona wewe watu wanakuapproach, jua kwamba sura yako inasema hivi, utakubali. Sisi wanaume tunajua na huwa hatupendi rejections. Kwa kuna vitu watu tunavitazama usoni, huyu huyu hatakubali. Unapotezea, unamsalimia kama dada. Kuna kasura hivi ukikaona unajua huyu hapa ana mume wake, lakini nikiingia anakubali. Kwa hiyo ukiona wewe ni mwanamke unatongozwa tongozwa, elewa kabisa sura yako inakuambia, inaelezea kwamba you are cheap.
Una smell.
Yani you are cheap.
Una smell cheapness.
Yes. Kwa hiyo na wanaume wameshaona kale nani.
na sio kwamba we ni mzuri,
No.
It has nothing to do with beauty.
sio una shepu nzuri.
It's not about uzuri.
Yeah, yeah.
It's about the price. You are so cheap kiasi kwamba naweza nikakutokea na pete yako ya ndoa mkononi na confidence kwamba utakubali.
My God. My God. My God.
Kwa hiyo kwenda kumwambia mumeo, it's like kwenda kumwambia mume wangu siku hizi
I'm stupid.
Na mimi
nimekuwa very cheap. Yani mpaka watu wakiniona hivyo wanahisi nitawakubalia tu. You have to have that face kwamba
natongozwa tongozwa
Natongozwa tongozwa.
mtu hata akiambiwa bana mfuata, wewe atakubalia yule. Kwa sababu nasema tena sisi wanaume tunajua kusmell. Tunajua. Mwanawake kama hamjui, mimi nakwambia ni ukweli. We know how to smell. Nikikutazama tu hivi tumepishana njiani, najua ba yule pale mimi mke wangu namwambiaga kabisa. Na mbona dada pale hujasoma. Yaani amenikaribisha 100% kama kaka. Yaani hata kama ningekuwa na wazo langu la kijinga siwezi kusubutu hata kulionesha the way alivyo.
Maskini.
Halafu usimuone yule pale, yani yule pale alivyokaa ni kwamba hata nikimtongoza saa hizi hapa nakupa siku hizi mimi nabeba.
ikifika saa 2 tumemaliza.
Sio kwa sababu ya uzuri wake, no.
No.
Yeye mwenyewe ameshajiexpress kwamba yuko cheap. Na inawezekana wanawake hamjui huwa mnajiexpress namna gani.
Ama
That is another lesson. Siku nyingine tutaongea ukiwaje unaonekana uko cheap na ukiwaje unaonekana hauko cheap, regardless ni mzuri kiasi gani. Si kila mwanamke ni mzuri, nikwambie ni ukweli. Kila mwanamke ni mzuri.
Amina, amina.
Kila mwanamke ni mzuri. Ni choice tu ya mwanaume. Mwanaume mmoja anapenda wa hivi, mwingine anapenda wa hivi, lakini hata wale wa hivi ukishapata wote unataka wa tofauti nyingine. Kwa kila mwanamke ni mzuri, lakini kinachofanya utongozwe, how cheap you are.
Kumwambia mumeo bwana kuna mtu kanitongoza, unamwambia nimekuwa cheap.
Ni kama kumwambia mimi I'm stupid.
Kwa cha msingi make sure kwamba yule aliyekutongoza mpe face, uso fulani wa mbuzi, asirudie tena, na kuanzia siku hiyo anza kujenga uso huo. Haina maana usiwe mwema, usiwe mkarimu, usiwe na heshima, no, ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa na heshima yako na adabu yako, mkarimu, unacheka na watu, lakini unajua huyu anacheka tu, lakini ukithubutu anakutia aibu.
Lakini ukimsogelea amekumaliza.
Hivyo sijui kama nimejibu swali lako nani Miriam.
I say.
Tofauti na tulivyokuwa tunawaza.
Yani tofauti, unajua nimeita, I say my God. Mimi nilikuwa nafikiria ala kwamba nikienda, unajua wanawake tunafikiriaga if I go and tell my husband ninatongozwa, ninajipandisha chati.
Anasema ndo mimi ni mwaminifu sana.
No, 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 no.
Alafu pia
Yani kwamba najipandisha chati kwamba kuna heshima fulani ataanza kunionyesha.
Na hapo tena sorry, nafikiri umeongea jambo la maana sana.
Yeah.
Wanawake mnatamani kwamba mwanaume wako umprovie kwamba
Ninapendwa na watu wa maana.
unapendwa kiasi gani. Wana kauli hiyo. Lakini nikwambie ukweli ni kwamba kadri unavyomuonesha mumeo unapendwa na watu wa maana, unazidi kumfanya aendelee kuwa insecure,
na kwenda mbali na wewe.
lakini kukaa mbali na wewe, kwa sababu whatever you have will be threat kwake yeye. Lakini vice versa is true. Hakuna zawadi, na hili naomba nimalizie hapa, hakuna zawadi yoyote ambayo mwanamke unaweza ukampa mumeo, narudia, yoyote, zaidi ya kumhakikishia yeye kwamba you are all his.
Yaani mimi ni wa kwako.
Are the chosen one.
Kama kuna swali wanapenda kuuliza mwanamke, nimfanyie nini mume wangu? Nifanye nini? Mama, dada, hauna cha kufanya zaidi ya make sure kwamba every single day unamfanya mumeo ajiamini. Hata wakiwa kule wanaongea bana, wanawake siku hizi wanachiti, kichwani ije sio mke wangu.
Kwamba yeye ni wa kwako. Haleluya. Mshakusoma.
Ukae akisikia watu, say, kuna mke fulani afanya hivi na hivi na hivi, yeye ajiambie sio mke wangu.
Amen.
That is the only gift you can give your husband, nothing more, nothing less.
To your husband.
Yote mama yangu sadaka wanayafundisha mbwembwe zile. Zile ni mbwembwe tu. Mengine mletee baba yako ni bilionea, mletee kila kitu. Hizo ni mbwembwe. The only thing ambacho kina thamani kuliko vyote, si nimwambia ni mwizi akiibiwa maumivu yake ni makubwa. Mwanaume anataka ajiaminishe kwamba mke wangu ana mapungufu yake yote, lakini kwenye hili naamini hakuna anayeweza kumgusa.
Ha.
Naamini hajaguswa na mwingine zaidi yangu mimi.
Amina.
Kama unaweza kumfanya mumeo akawa na confidence hiyo, sijui utafanyaje, kila mmoja na njia zake, lakini ukiweza kumjengea mumeo hiyo confidence, umempa zawadi pekee ambayo mwanaume anaweza kuipata na akaithamini hapa duniani kuliko chochote kile.
Swali la mwisho kabisa dokta, kuna mwanamke anatusikiliza hapa na ameshachepuka kwa mume wake, sawa eh?
Yes.
Ameshachepuka na anajisikia vibaya sana na anataka kubadilika na kuwa na a new page ya maisha yake ya ndoa.
Yes. Yes. Yes.
Anafanyaje? Maanake ule mchepuko kuna dawa ya kuemeza, ni utoe ule mchepuko kabisa, ni nijue kwamba ni mimi I'm clean, au inakuwaje kuwaje ili maisha yake sasa yaanze na aanze a new chapter of life, ili ikatokea kama yule mganga amekuja, jamani, nani nani, na yeye ajitokelezee kwamba you know what, my past is over, I need to start afresh.
Yes. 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 Kuna vitu viwili.
Yeah.
Kama mumeo hajawahi kujua kabisa, hajawahi kujua kabisa, ninashauri ajitahidi kupiga vita kila kilichoweza kumsababisha yeye kuchepuka. Kwa sababu nitatolea mfano kwenye Uislamu. Muislamu haruhusiwi kunywa pombe. Lakini hata kuvaa shati limeandikwa hapa, kwa mimi ambaye siruhusiwi kunywa pombe nahisi kama vile naibetray imani yangu.
Nakuelewa.
Sijanywa, shati tu limeandikwa hapa pombe fulani, ni kama vile na betray ile imani yangu.
Jina la pombe.
Kwa hiyo wewe mwanamke ambaye ulishachepuka na umeona bora sasa utulie, uachane na hizo kitu, kila chenye kuashiria ishara ya kuchepuka ikiwezekana achana nacho.
Achana nacho.
Maana kuna yule si nimeongea naye si rafiki tu wa kawaida. Si mnielewa, wanawake wana hizo kauli. Lakini mbona si nimeenda tu kwenye party tu nikachelewa kurudi, si nilikuwa na rafiki zangu tu. Yaani vyovyote vinavyoweza kumfanya akawa na mashaka, ikiwezekana achana navyo. Na hii sio kwa aliyechepuka tu, hata ambaye hujachepuka. Si nimesema ujitahidi kuprove, kumpa confidence mumeo aamini kwamba uchepuki. Then achana na vile vyote vinavyoweza kumtia mashaka.
Yeah.
Na wewe uliyechepuka ulifanya kosa of course, na binadamu tunakosea.
Yeah. Yeah.
Na especially kama umerealize ulikosea na umeamua kurekebika, na kama mumeo hajui, una wasiwasi atakuja kujua. First change. Na nikwambie ukweli, sisi wanaume, narejea tena, sisi ni mambo kweli kweli, tunajua kunusa. Yaani ukibadilika tunajua.
Ukibadilika in a week, kama ulikuwa na vijitabia fulani vinavyonitia shaka, in a week najua.
Yeah. I will know.
Kwa ukishabadilika vya kutosha, ukajiridhisha kwamba sasa hivi mume wangu ananiamini 100%, you can put me down na kunambia. Na hiyo ni kwa sababu kama unaogopa ikija kujulikana mimi sasa hivi niko msafi maskini, sasa ikitokea mume wangu amejua na proof ipo, kwa nini ata react vipi?
Ya zamani, yes.
So kama una courage hiyo, you can put him down na ukamwambia mume wangu, sikiliza, I've been very faithful, nimekuwa msafi sana na naomba kila siku Mungu niendelee kuwa msafi, lakini ilitokeaga incident, naogopa isije ukaja kuijua kwa namna yoyote, halafu ukawa hukuijua kutokea kwangu.
Miaka 7 iliyopita.
Lakini inahitaji courage ya hali ya juu sana.
Dokta, hiyo ndoa
Subiri.
Naweza mkabadilishana majengo.
zitavunjika.
Kama kwa sababu kama unaamini anaweza kuja kujua, majengo mtabadilishana tu, by the way. Kwa ni bora mbadilishane mapema in a good faith. Ila kama uko sure kwamba ile ulilofanyaga hakuna namna yote mmeo anaweza akajua, don't tell him, sababu itamuumiza.
Haina haja, yeah.
Haina acha kabisa. We rekebisha pale ulipo, rekebisha kwa namna unayoweza kurekebisha, ili hata akiambiwa aseme namsingizia, sio huyu. For example, kuna mtu anaishi na mke wake katika mazingira ambayo ya ukaribu sana, muda mwingi wako wote, kiasi kwamba nilimuona mume wako jana ametoka guest, anacheka, anasema labda walimfananisha, sio yeye. Yaani confidence anayokuwa nayo hata kama ilikuwa ni kweli.
Yeah.
Mwanamke unatakiwa umjengee mume wako confidence ambayo hata akikukuta guest umelala na mwanaume aseme hapana, labda alikuwa anatibiwa.
Yes.
Sio, yani mke wangu hawezi, labda pale
Yule ni
Yule ni
au labda ni
mganga,
mganga.
mganga, ye mwenyewe aanze ku propose vitu vizuri kabla yako. Hiyo ndo confidence ambayo mwanamke unatakiwa umjengee mumeo. Nauliza wangapi?
Hamna, ni ngumu sana.
And vice versa is true. Mimi pia mwanaume natakiwa nimjengee confidence mke wangu, hata akinikuta barabarani na mwanamke aseme labda nifanye kazi mwenzake tu, awe na hiyo confidence. Akinikuta guest aseme, mume wangu alisemaga ana mpango wa kushuti tamthilia au ndo ile nini.
Maskini.
Sasa okay, wanaume wangapi tunawajengea wenzi wetu confidence hizo?
Yeah.
Na kama hatujajenga tumezingua. Huo ndio ukweli, tumezingua. Tunataka miujiza, tupate mazuri mahala ambako hatukupanda. Kwa hiyo kwa swali lako, kama mwanaume mwanamke unaamini mmeo hata kuja kujua, don't tell him.
Okay.
Inaumiza. Na hii niongezee kusema hivi, kama mwanamke unajua mumeo hata ukimkuta na mwanamke huwezi kumwacha, usiende kumfumania. Na hata mwanaume kama unaamini mkeo, kama mkeo hauna guts za kumwacha kwa reason nyingi tu.
naamini maneno yangu
Kuna wengine wanasema, watoto sasa hivi sawa, tumesha invest kwenye vingi, kwa hiyo kumwacha.
Tushakuwa watu wazima. Yeah.
Kama unajiamini kwamba guts za kumwacha mkeo huna kwa reason hizo, ukisikia kuna kitu anafanya, hebu achana na hizo habari, unaenda kujiumiza bure, sababu hutafanya maamuzi yoyote.
Au mumeo, yeah. Usiende.
Sana utabadilisha tabia ndani, utakuwa tu mshenzi mshenzi, kwa sababu kumwacha huwezi, utabakia tu mshenzi, alafu inasaidia nini?
Yeah.
Kwa ni bora usiende kuchukua hiyo action, halafu utumie njia nzuri za kumuelimisha generally kwamba wanawake wana hivi na hivi na hivi, vina hasara hii, kisio kizuri, anaweza akaelewa akaacha. Kwa hiyo kama ulikuwa umeassume ukweli, umeponya, na kwamba haikuwaga kweli, umeponya.
Yeah. Yeah. Basi umeponya.
Na hapo na la kumalizia, siku zote hata kisheria wanasema ni bora kumwachia huru mtuhumiwa aliyetenda kosa kuliko kumfunga mtu ambaye hakuwa na kosa.
Yeah. Yes.
Na ndio maana makosa yote ya jinai, ili umfunge mtu inabidi kuwe na proof beyond any reasonable doubt.
Yeah.
Kwenye ndoa ni hivyo hivyo. Wanawake mna tabia moja nzito sana, kumshuku mumeo.
Yeah. Wakati una proof.
na kuweka mazingira yote kwamba ilikuwa kweli.
Kumshuku mumeo ni kitu kibaya sana sana, na sio wanawake tu, hata sio wanaume. Kumshuku mwanamke ni kitu kibaya sana. Kwa nini? Lilian, hata ukipeleka mgonjwa wako hospitali utamwekea drip ili apone asife.
Yeah. True.
Ameshakufa, unaweka drip ya nini?
Hamna haja.
Mimi najitahidi kuwa faithful, mke wangu aniamini, asiwe na mashaka na mimi. Aya, kisha kuwa na mashaka na mimi,
Na ndio kweli kumchiti. Yeah. Yeah.
whatever, nimecheat, ni bora niwe nimecheat.
Yeah.
Ndio maana nikasema ni bora uprove beyond any reasonable doubt. Hata kama wewe huna proof, lakini kweli nimecheat, nitakuwa na guilty.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini ikitokea kwa bahati mbaya umenishuku mimi na ukweli kabisa sijacheat, na nafsi yangu inajua na Mungu anajua sijacheat, nikiamua kucheat mama yangu,
Hey! Mungu tusaidie jamani, Mungu tusaidie.
hautakuwa na la kunizuia.
Mungu tusaidie.
Kwa ni bora Kama una mashaka na mumeo, utafute lugha nzuri general ya kuzungumza naye kuliko kumwambia mimi najua tu mambo yako siku hizi. Bwana akiwa hayo mambo hana, unamtuma akayafanye. Na mwanamke ni hivyo hivyo. Usimshuku mkeo, mpenzi wako. Make sure unajiweka mbali sana na shaka. Na ikitokea kuna kitu kinakupa dalili zote, tumia njia zote za kawaida za kigeneral za kumuelewesha, ikiwezekana aache. Kumsubu kwamba najua unafanya hiki na hiki, na hisi unafanya hiki na hiki, iwe bahati awe anafanya kweli. Ila kama hafanyi, halafu ndio umemwambia kwamba anafanya, akifungulia kufanya, hautakuwa na jinsi ya kusaidia, kwa sababu ulishamhukumu kosa hajafanya, anaogopaje kulifanya sasa?
So sad. Huyu anaitwa Dr. Mwaka, yuko na Aunty Sadaka. Maswali ni mengi sana ambayo yanasisimua, lakini najua kuna kitu unajifunza. Aunty Sadaka na Dr. Mwaka, na swali la mwisho kabisa. Naomba usikilize hii scenario. Mwanamke ameajiriwa, yuko kazini, sawa? Bwana baba yuko kazini, ni director wa kampuni fulani, anachepuka na house girl, anachepuka na secretary, sawa?
Secretary.
Siku baba akafanya party nyumbani, sawa? Na huyu secretary yuko na huyu baba kwa muda. Siku baba akafanya party nyumbani, kufanya party nyumbani, kamwalika secretary. Secretary akaja na akakutana na mama na akamkumbatia, mama nakupenda sana jamani, mama Mwaka, I love you, let's take a selfie. Lakini huyu secretary anajua kabisa, yani huyu ni mama mzaa chema, yani huyu ndio wife wa bosi, sijui unanielewa. Ikitokea huyu mama akajua kwamba huyu secretary ni mchepuko wa mume wangu, huyu mama afanyeje? Amnyonge hapo hapo, amnyweshe sumu, do you understand? Amuombe dua au aongee naye, amkalishe chini, amwambie mtoto mdogo, njoo kaa tuongee, what you're doing is not right. Au amfuate husband na kumwambia how could you do this to me? Sijui unanielewa dokta, tafadhali tusaidie hapo.
Vizuri sana. Ngoja nimwachie mamangu Aunty Sadaka kwanza aongee.
Mimi Lili ningekwenda na option ya tatu, hiyo ya mwisho.
Yeah.
Ningekwenda kuongea na mume wangu, sawa? Nikamwambia bwana, najua kuna 1 2 3. Kwa sababu kwanza nikienda kuongea na yule binti, sio tu nitamaliza, nitaanika madhaifu yangu.
Nitamaliza. Yeah.
Naweza nikashindwa nikaanza kulia, kwa sababu kwanza inawezekana sijawahi kuhisi mume wangu anaweza kufanya hivi, sawa?
Ukaanza kulia.
Lakini inawezekana kabisa najua mume wangu ni wa sampuli hiyo, lakini sasa kwenda mpaka aniletee na huyu mtoto ndani ya nyumba, umenielewa?
Imagine that. Not,
Maumivu yake ni makubwa sana. Kwa hiyo inawezekana kabisa nikakosa uwezo wa jinsi ya kupambana nalo.
yeah.
Kwa hiyo the best thing amesema Dr. Mwaka, kwanza sitaachana na mume wangu sababu ya huyu.
Yeah, kikibushuti. Yeah.
Yaani najua kabisa huyu ni askari wa kukodiwa, ni wale mnani hii silaha za maangamizi. Kama sio yeye, kesho ataachwa, atakuja mwingine.
Yeah.
Nitagombana na wangapi Lili? Sawa. Nitakaa nitaongea na mume wangu nimueleweshe madhara ya hiki anachokifanya, sawa? Lakini sio tu madhara ya hiki anachokifanya, mimi nafili kudhulumika kiasi gani,
Yani amekudhalilisha kupitiliza.
kwa sababu inawezekana kabisa kati ya watu ambao walikuja kwenye ile shughuli robo tatu
Wanajua.
Wanajua.
wanajua, sawa?
Ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama mama, na vizuri vyote nilivyovifanya pale, nilikuwa nadhalilika. Nikienda kushoto dhalili, nikirudi kulia dhalili. Kama kuna chakula kilikuwa sio kizuri, ndio watu watasema ndo sababu huyu mwanamume anachepuka.
Anatoka na huyo.
Kumbe inawezekana siku ile chakula kilipikwa bahati mbaya, sawa?
Bahati mbaya.
Kwa hiyo the best thing sio kugombana na huyo sekretari, sio kugombana na watu wanaokuzunguka, kwa nini mnajua na msiniambie, sawa? Inawezekana wao pia kuna jicho fulani wanakuangalia ambalo waliona wacha na yeye apigwe. Duniani hatujui tunatembea na watu wa namna gani.
Nikuelewa auntie. Yes, auntie.
The best thing ni kuongea na mume wako. Maumivu yaliyonipata ni 1 2 3. Alafu kila wakati wanatamani kusema unapogundua kuna tatizo ni lazima uamue unakwenda na matarumbeta au unakwenda kimya kimya.
Yes. Yeah.
Manake Dr. Mwaka, siku hizi mabinti zangu wanakwenda kufumania.
Amekodisha na matarumbeta.
Dunia nzima inajua
Unaona, hawezi kumwacha huyo mwanamume.
Na kumwacha huyo mwanaume hawezi. Kwa amejidhalilisha mwenyewe.
Amejidhalilisha mwenyewe, kwa sababu kesho kutwa watu wanakuona na yule yule
tuko pamoja.
Eti mmekumbatiana.
ulienda mmekumbatiana. Sasa ulitangazia dunia ya namna gani? Halafu huyu huyu binti pamoja na kwamba ameumizwa, anaweza akatoka mbio akaenda kuita kikao na wazazi.
Yeah. True.
Another biggest mistake. Huyu mwanamume the minute ukienda kumwanika, naomba niseme kweli, ukishaenda kumwanika jua umeamua hiki kitu basi.
Nimekuelewa. Yeah.
Ukiamua kuwaita na wazazi na kikao cha mjumbe wa shina, manake ni kwamba natangaza mimi mume wangu ni mchafu.
Yes. Yeah. Oh my God.
That feeling ya kwamba nimeanikwa madhaifu yangu, kuna watu ambao they can come, wanaweza wakaenda nayo hiyo head on collision, halafu wakasimama. Wengi ikishatokea ajali mbaya namna hiyo wanaanza kujikimbia. Kwa hiyo kama alikuwa anafanya polepole, sasa atafanya waziwazi.
Kabisa.
Si unajua? Mimi hicho ndicho ninachokifikiria.
Nzuri, point nzuri.
Yeah.
Sasa sijui upande wa wanaume inakuwaje.
Hebu doc. Hebu kakaangu Mwaka tuambie. Manake sasa hapo anachokiongea auntie ni very valid, but yeah.
Ameongea kitu cha ukweli kabisa, na labda niwe mkweli kwamba ni dhambi kubwa sana.
Yeah. I'm telling you.
Yaani fanya kwa sababu tamaa zako zimekutuma kufanya, lakini not to that extent.
Ya weakness zako.
Mimi nasemaga siku zote, kama wewe ni mwanaume na umeamua kuchepuka, halafu ikafika hatua mkeo akajua, maana yake you are very stupid. Sababu we always do this out of stupidity.
Yeah.
Sasa kama itafikia hatua mpaka na mkeo ajue, maana yake huo, yani sio stupidity ya kawaida, yani it's bigger.
You're super stupid. It's beyond. Yeah.
Yes. Huwezi kuwa mwanaume smart, mwanaume ambaye ni unajiita gentleman, halafu utafanya kosa kubwa kama hilo, kwamba una msichana wako kazini au mtu yeyote mnajuana huko. Tena sizungumzii huyu ambaye mpo currently kwenye affair, nazungumzia hata yule ambaye mlishawahi kuwa na affair zamani.
Yeah.
Achana na hizo habari kabisa kuleta nyumbani. Smart people don't do that.
Thank you. Yeah.
We mwanaume ambaye unajua kabisa ulishawahi kutembea na mdada fulani wakati hujaoa, hata kama na mkeo anajua, achana kabisa na zile habari. Yani hizo weka huko kabisa mbali, kwa sababu wakati wowote unapomweka yule mwanamke karibu, unashtua hisia za mke wako na mpenzi wako. Kwa kwanza kabisa ni laani tu, niseme ukweli, na laani we mwanaume ambaye unatembea na secretary wako, halafu unafanya secretary wako awe karibu na mke wako, yani you are making a fool out of her.
Yeah. Party. Imagine that. Uchafu. One.
No, yani haifai, haifai. Kwa kifupi niseme tu kweli, wanaume tufanye yote, lakini that is too much. Turudi kwenye swali lako, mwanamke afanyeje? Kwanza lazima tukubaliane, kama imefika hatua mahusiano yamekuwa makubwa kwa muda mrefu kiasi hicho na mpaka akamleta nyumbani, pamoja na upumbavu na ujinga wa huyu mwanaume, somewhere is wrong kwako wewe mwanamke.
Yes. Something is wrong. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza, sit down, tazama ulikosea wapi na uwe tayari kurekebisha, la kwanza.
Angalia wapi.
Halafu la pili, nitamuuliza mama yangu Aunti Sadaka, unadhani mume wako angetamani ajue kama unajua au angetamani viishie kimya kimya bila wewe kujua?
Mimi kwa kweli ningetamani mume wangu ajue ninajua.
Ngoja kwanza, nataka uniambie unavyohisi mumeo. Anatamani ujue au anatamani usijue?
Kuna scenario mbili hapo. Kuna moja labda anatafuta namna ya kumaliza hili, lakini hajui pia analimalizaje. Kwa hiyo it's better liingie huku ili vurugu ikianza amwambie huyu binti, unaona mama anajua.
Hujanijibu swali. Yeye kwa kawaida mwanaume hata anapofanya hivyo huwa anaamini you are a fool, hautojua.
Aha, unatufanya sisi mafala.
No, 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 don't take it personal. Hakuna mwanaume ambaye atajua kabisa nikienda na secretary nyumbani mke wangu atajua, alafu amlete.
Atajua alafu akamleta.
Hata angekuwa ni stupid kiasi gani hajafikia haja.
Sasa kama nilishakuwa na fununu, alafu yule sekretari
Ehe. Sasa kama ulikuwa na fununu, je, mumeo ameshajua hizo fununu kama unazijua?
hajui.
Sasa ndio maana nataka nijibu swali sasa hapa tuelewane vizuri.
Hajui. Sawa, ehe.
Kama lengo ni kuerupt tu, you can do whatever you think is right for you. Kama lengo ni kufanya yule mwanaume wako aache, njia ya kuacha hali ya kuwa anajua umejua, kama itakuwa na 50%, njia ya kuacha akijua hujajua, anaogopa usije ukajua, ina 80% ya kuacha.
Hey! Oh my God, doctor, you're deep, eh? That's so deep.
Sasa tuweke vizuri, yeye anajua hujui na asingependa ujue.
Yeah.
Yaani angetamani kule mahusiano yakiisha yaishie kabla hujajua.
Afiche. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo if you are smart enough, you might put it in such a way kwamba kuna vijifununu fununu
Pretend you don't know.
No.
na mimi navifuatilia.
Watu wambea wanasema.
Unaweza ukamsaidia sana aache kwa sababu anaogopa utajua na ile credibility yake itakufa.
Ah, so
Ataamini bado ana ile credibility kwako. Kwa hiyo ataacha ili asipoteze ile credibility.
nimekuelewa.
Lakini ukimuoneshea kwamba ile credibility ilishapoteaga, najua tena na evidence zote, anaweza siache, atabadilisha tu njia.
I know. Kwa hiyo ujifanye tu blind. Yani even if you've seen, pretend you're blind.
No, the issue is we are trying to build here.
Yeah.
Au kama lengo ni kubuild, we have to do whatever it takes to build.
Not to destroy. Very,
Nafikiri ni hivyo.
very true.
Dokta, kwa mfano, nina fact zote.
Yes.
Si ndio hivyo?
Nina fact zote.
Jifanye ujui.
Na mume wangu ananichukulia mimi as a fool.
Hujui. Yes.
Sawa. Kwa nini nikubali kubaki kwamba
I'm a fool.
Safi. Yes. Na siku zote wanasema huwezi kuwa mjanja kama huwezi kuwa mjinga.
Yeah, that's a good one. Huwezi kuwa mjanja kama huwezi kuwa mjinga. Au kuwa mwerevu pia.
kwa hiyo this is one point ambayo kuwa mjinga sio hasara.
Yaani kuwa mjinga ndo ujanja wenyewe, na hapa niliweke vizuri.
Doctor, namba 5. Yani you are far, but I need 5.
Yaani ujanja ni ile kujifanya mjinga wakati sio mjinga.
Yeah. Huo ndio ujanja wenyewe.
Yaani unajifanya chale afu si chale. Huo ndo ujanja sasa. Lakini kujifanya wewe ni mjanja afu sio mjanja, huo ndo ujinga wenyewe. Maana yangu hapa ni kwamba ni bora uyameze, ujifanye hujayajua, umwambie kuna
Yeah.
Au una fununu.
fununu ili ufanikiwe kufanya aache, kuliko ujifanye unajua na evidence zote umpe halafu ufanye aendelee. Sasa nani aliyeshinda?
Yeah, of course. Kwa sababu ataenda kufanya tena.
Kwa hiyo bora ujifanye hujajua, ufanye ni rumors na kwamba itamharibia watu wakijua, itamharibia heshima yake na watu sasa hivi wanamfuatilia. Ikiwa njia hiyo itamfanya aache, then save it in the next 2-3 years. Wakati mnaongea mnacheka, kuna siku mtakuja across stories za namna hiyo. After ila wewe mume wangu na wewe, ila una mambo yako ya ajabu. I say, yaani unafanya paka kila mtu hivyo. Unajua siku zile mimi nilikuwa najua kabisa, hata picha nilikuwa nazo, hiki nilikuwa nacho.
Oh my God.
Atakuwa bonge la bwege, yani atakuogopa kuliko angekuogopa siku ile ambayo umekuja kulizusha lile.
Umeiturn.
Narudia tena, it's not easy. Mwanamke, it is not easy. Katika situation kama hiyo unaweza hata kukaua, kwamba yani huyu secretary kaja naye mpaka hapa nyumbani, yani ananifanya mimi ni mjinga na wale wote wananitazama mimi.
Wanajua. Yeah.
Maana hata kama hawajui wote wanajua mmoja, huwa wanajua ni wote wanajua. Kwa hiyo wote hapo wananizodoa tu hapa. You can even kill. It is not easy kuisave na we solve kwa kutumia akili. It is not easy. Nakubaliana na watu, sio rahisi, lakini it worth it.
Lakini tuwe wajanja.
Mimi Mwaka naomba niongee na wanaume sasa.
Sawa.
Okay.
Uangalie pale.
Inapofikia hatua ukakosa busara mpaka ukaleta ndogo ndogo nyumbani, ni wazi kwamba ndani ya moyo wako umekusudia kumweka mke wako njia panda. Kwa nini nasema unamweka mke wako njia panda? Wewe unajua nia, umemleta, hukuja, inawezekana kabisa hukuja kufanya mashauzi wala nini, lakini nyumbani kwangu kuna party. Sasa kwa sababu kuna party, kwa nini huyu asije na mimi wakati nikiwa nasherehekea tuna dansi? Manake huko kwingine kote siwezi kwenda naye dansi, itaonekana.
Ah, kwa hiyo ni bora uje nyumbani.
Basi aje nyumbani ili nipate nafasi tu ya kudansi naye kwa ile siku ambayo ni nzuri. Tatizo ninaloliona ni kwamba wewe ndio una nia hiyo, lakini hujui nia ya yule binti.
Ni kweli.
Atakapokuja pale nyumbani Lidi, anaweza kuja kufanya vitu vibaya sana.
Atakuja kuharibu.
Na ndio hii ndio case ambayo mara nyingi inawakosti wanawake pale mume anapoamua kutembea na house girl. Sawa. Huyu mwanamke anakuja anagundua kwamba kumbe maisha yako is this lavish. Huko nje alikuwa anakuona, sawa, lakini akifika pale nyumba nzuri, kila kitu kiko level ya juu sana, anaanza kujenga roho ya maumivu. Yaani mimi ni ndogo ndogo kidumu kule, kumbe mwenzangu anaishi maisha mazuri hapa. Ni rahisi sana mke kufanyiwa mambo mabaya na yule ambaye anayekuja pale pale.
Ni kweli. Ni kweli.
Anaweza akatafuta kidonge akamwekea mke wako sumu akafa.
Ni kweli.
Hivi hivi ni tatizo ambalo linatokea sana wakati ambapo house girl anatembea na baba mwenye nyumba, kwa sababu anaona wakati mama akiweko yeye amewekwa on the side, wakati mama hayuko yeye ndiyo bosi, na anaona ni jinsi gani unamtreat vizuri mke wako. Roho ni ya binadamu. Huyu binti atatamani na yeye kuwa kwenye ile position ya kupendwa na kuonyeshwa wazi.
Anatamani. Yes. Ni kweli.
Kwa hiyo ni rahisi pia hata kuwaza kuteketeza familia yako. Rahisi sana kuamua kwanza ataondoa watoto. Leo huyu kapata ajali kwenye deep freezer, kesho huyu kapata ajali kwenye bomba la maji, kesho kutwa mke wako amekunywa sumu amekufa.
Ni kweli.
Sawa? Kwa sababu na yeye atatamani kupata ile nafasi ya kuwekwa mwanamke wa hali ya juu. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, kuingiza mwenza wa mahusiano yako ndani ya nyumba is the most dangerous thing any person can do.
Ni kweli. Mimi nimalizie kusema hivi, sio tu kwenye nyumbani, kwenye familia.
Asante.
Kama unafanya kazi na umempenda secretary na umeshindwa kujizuia kuchepuka, find her another job, please.
Yeah.
Mtoe pale, yes, find her another
Muondoe pale.
Aha, atoke ofisini kwako.
job. Hebu mweke, yes, acha akafanyie kazi mbali. Kwa sababu bahati mbaya ni kwamba hadi wale watu wa kazini watajua.
Sababu si wanajua.
Halafu utakuwa unamdhalilisha mkeo, lakini mbaya zaidi unajidhalilisha mwenyewe.
Unajidhalilisha wewe kama bosi ya.
Kwa hiyo sisemi wanaume wayafanye hayo, lakini ikionekana umefanya, basi do it in a smart way.
Thank you. Do it in a smart. Don't do it at all. Not even in a smart way. Don't do it at all. Because it's terrible. Don't do it at all. Dokta, swali la upendeleo wataninyonga hawa followers kama nisipokuuliza hili swali. Kwa sababu wewe, okay, mimi ni Mkristo, kwa hiyo imani ya wake wengi sina, lakini ninaheshimu imani yenu nyinyi. Na kuna mtu ambaye anataka kuwa kama wewe, sawa, anataka kuwa na wanawake wengi, wake wengi, sio wanawake, kumradhi, wake wengi, na anataka kujua hizo processes zinakuwa vipi.
Yes. Yeah.
The issue is, kwa sababu mimi kichwani kwangu kwa uelewa wangu mdogo tu ni kwamba huwezi kumuoa mtu mpaka muanze mahusiano. This person, kwa uelewa wangu, narudia tena kwamba a person must be your girlfriend, lazima atongozwe.
Yes.
Akishatongozwa anakuja kuwa girlfriend, lover and everything, and then baadaye anakuja kuwa mke.
Yes.
Uko na mke tayari, such a beautiful wife, mke wa tatu. Ukitaka kwenda kuoa mke wa nne, ni lazima atongozwe, ni lazima awe girlfriend ndio aje kuwa mke.
Yes.
Sasa wakati unamtongoza na anakwenda kuwa girlfriend, kwa mwingine anaona that's cheating. You're already cheating on your third wife because unaingia kwenye mahusiano, na of course huwezi kumfuata mke wako ambaye mnapendana sasa hivi matashtishi kibao ukamwambia, "You know what, sweetheart, guess what, I've seen her and I nataka kumtokelezea kesho."
Yes. Yes. You're having another relationship. Yes.
Mwanamke anayekupenda hawezi kukubali, you know.
Hawezi kubali, of course. Yes.
Sasa tunafanyaje kusaidia jamii kwa mtu ambaye anataka kuingia, au yule mwanamke ambaye sasa hivi kwenye ndoa na mume wake ndo ameshasikia tetesi kwamba mume wake anafanya vitu fulani, anataka kuchukua mke wa tatu?
Labda niliweke vizuri.
Tusaidie. Yeah.
Mimi sikufanya hivyo na sikuwa sahihi.
Okay.
Yaani njia nilizopitia mimi sitamani mtu aziige kwa sababu hazikuwa sahihi.
Okay.
Usahihi ni kwamba unapohitaji kuchumbia mwanamke wa pili umuoe, hakuna ulazima wa kumtongoza. Kutongoza ni kitu kingine, kuchumbia ni kitu kingine.
Wow. Mm-hmm.
Kisheria na kwa haki kabisa unapaswa umchumbie. Umemuona, Unadhani anakufaa, unaweza kutengeneza ukaribu wa kiundugu kama lengo lako ni kumsoma, kumtazama na ajue kabisa kwamba huyu mtu ni muoaji na sio mchezeaji. Na then ukijiridhisha, peleka posa nyumbani kwao, baada ya posa peleka mahari, funga ndoa. Na hiyo itakusaidia wakati unaongea na mkeo huku utakuwa na confidence kwamba I never cheated.
Aha. Na wakati unafanya mambo ya posa na nini na nini, your wife is not supposed to know.
No, hiyo that is another part. That is another part, that is another question. Na mcrush kwanza huyu anasema ni lazima kutongoza, si lazima kutongoza.
Okay.
Yawezekana mimi mke wangu mmojawapo nilipitia kwenye kumtongoza na tukawa marafiki katika ule ule ujinga wangu tu, yani kwamba ni ujinga ule ule ambao tunafanya wanaume, hata ambaye hana mwanamke au ana mwanamke. Na then nikaona lakini kwa nini nafanya hivi? Then kama nampenda kwa nini tusimuoe? Kwa nini isiwe tu halali? Yani kwa nini nijiingize tena kwenye kuanza kuishi kwa mashaka, simu nakaa nayo, mke wangu akishika roho inadunda. Then why don't I get married to her? Labda nilipita huko, ingawa si sahihi. Wewe si una mke mmoja, ulishamtongoza, zile love love tayari, machati chati tayari, umeamua kuoa na una sababu ya msingi ya kuoa.
Tayari ushafanya.
Fata proper channels, chumbia, lipa mahari, posa, oa. Hiyo ndo njia ambayo mimi naambia, hiyo ndo njia sahihi.
Nimekuelewa.
Zingine zote hizi ni uhuni na kweli una cheat. Na ukiwa katika position hiyo ya kutongoza tongoza, unatafuta uoe, mkeo akichepuka usimlaumu.
Alafu unaanza girlfriend, girlfriend, boyfriend.
You are the one who started the war. Unataka kuoa, oa in a very proper channel. Tena na Uislamu ndo unavyotaka hivyo. Maana umezungumzia Uislamu ndo tunaruhusiwa kuoa watu wanne.
Yes.
Ni hivyo. Sio eti tongoza tongoza, chepuka chepuka. No, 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 no. Hairuhusu. Na mtu akifanya akafanya ya kwake, na ndoa itamharibikia kwa sababu atapata tabu sana kwenye kuijenga. Mfano, mke ilikuwa achukue siku 90 kuelewa. Kwa sababu normally mwanamke anachukua siku 99, sio zaidi.
Kufanyaje Aha, okay.
Kuelewa. Hata maumivu huwa yanachukua siku 99. Za baada ya hapo ni makusudi tu hayo. Na ndio maana hata kwenye Uislamu mwanamke akifiwa na kawaida siku 99. Mwanamke akitaka kuachwa lazima apewe talaka kwanza siku 99, akae nyumbani, ahudumiwe, atunzwe ili tukupime wanaume kweli unaweza kumwacha. Kwanza ni vitu ambavyo vina siku zake, ni topic nzito sana ambayo inajitegemea.
Sawa.
Lakini ukiona umeanza kutongoza tongoza, kuchepuka chepuka afu ukaoa, don't expect mkeo ataichukua ndani ya siku 99.
That's wrong.
No. That will be personal. Anaweza akaichukua hata miaka 3. Then jiandae kubear consequences kwa miaka yote hiyo, kwa sababu
The pain yake.
Stress, yes.
atafanya mengi. Na naomba niwaeleweshe watu hapa ambao wananiadmire mimi kuwa na wake zangu watatu. Unajua the bad thing is kwenye social media, kwenye maisha ya kawaida, you only see good things.
True.
Zile hustle zetu sisi nyie hamzioni. Kwa mnafikiri ni raha siku zote, sio raha siku zote. Sometimes it took me 2 years na nusu kumweka mke wangu mmoja sawa, kuelewa kwamba nimeoa. It a fight every single day. Kila ukifanya ni kibaya. Ukimnunulia nguo unasema mimi si umeona ushampa yule mwenzako kwanza, hii mbovu mbovu ndio umeniletea mimi. It's a fight and you have to understand. Wewe si ndio umeanzisha vita.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa unapokuwa umepita katika proper channels, inachukua muda mchache zaidi yule mwanamke kuheal kuliko usipopitia kwenye proper channels.
Kuliko wrong channel. Yeah.
Kwa hiyo it's better upite kwenye zile zile proper channels unapohitaji kuoa mke mwingine. Lakini hiki napenda kuambia watu wengi tu. Unataka kuoa mke wa pili, mapenzi ulionayo ni mengi kiasi hicho?
Au basi tu tamaa zako.
Kwa sababu mimi naamini inabidi mke wako yule mmoja uwe unampa mapenzi ambayo yanamzidi kipimo.
Yeah.
Yani unaamini kwamba haya nayompa yanamfunika na nina mengi zaidi ya haya, naweza nikampa mwingine bila yeye kupungukiwa chochote. Test yourself, una uwezo huo? Huyo mkeo mmoja mwenyewe umeongea naye asubuhi, unaongea naye tena jioni saa 12 jioni, then unataka mke mwingine?
Hapo sasa. That's wrong.
Mwaka kwa sababu ili hapo hapo, hebu tuambie, kuna wale ambao anamwambia mke wake, we leta za kuleta,
Wow, that's deep. Doctor, thank you. Yeah. Nitakuolea mke wa pili.
Safi sana.
nitakuolea mke mwingine,
Yeah.
Very good question.
Yeah.
nitakuolea mke mwingine mimi.
Very good question.
Yeah.
Katika makosa ambayo wanaume wanayafanya,
Ni kumthreat.
katika makosa ambayo wanaume tunafanya ni kuitumia ndoa kama adhabu kwa mwanamke. Na ndio maana leo mtu akisikia unaolewa mke wa tatu haelewi, sababu jamii imeshachukulia kwamba ile ndoa ya mke zaidi ya mmoja huwa ni adhabu. Yaani tayari tumeshaijenga kwenye akili za watu kwamba ni threat, ni uadui. Yaani mtu hawezi kuoa mke mwingine, lazima awe ameshaona kuna kasoro kwako. Kumbe tunatakiwa tuijenge kwamba mke wangu nikioa ni tamaa zangu tu.
Mimi mwenyewe.
Na yule unayemuoa, she needs to know tangu mwanzo. Sikiliza, mimi nakuoa wewe, sio ati mke wangu ana kasoro, hana hata hii.
Za ubinadamu tu ndogo ndogo, lakini hana kasoro. Na kuoa wewe kwa sababu nimekupenda, nimetamani tu uwe mke wangu. Atakuja ndani na heshima zake zote, na hizo heshima zitamfanya yule mke wa mwanzo awahi kuheal, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo wanawake waliotangulia huwa wanaogopa ni kwamba mke anayekuja atakuja kunitukania lile lile alilokuwa ananitukania mke
Kuliko kupa kichwa.
Ni kweli.
mume wangu. Uvivu wako huo, nitaoa.
Hata.
Kwa anaamini na yule mke ukaenda kumchumbia utaenda kumwambia mke wangu ni mvivu.
Mimi naoa kwa sababu
Kwa hiyo anakuja mgeni, yule mwanamke tayari ameshakosa confidence.
Yeah.
Yule kishaambiwa mimi ni mvivu, yule kishaambiwa mimi ni mchoyo.
True. True.
Kwa hiyo unamuua zaidi na unafanya anachelewa kuheal kwa sababu ya hayo maneno yako. Wanaume, adhabu ya kumtisha mwanamke, vitu viwili acha.
Yeah.
Kumwambia mke wako nitaoa mke mwingine, kumwambia mke wako nitakuacha, ni maneno ya mwisho kabisa kuyasema, and vice versa is true.
Au nitakwenda kwa mke mwingine. True.
Wanawake, tabia ya kumwambia mmeo mimi napendwa na wengi usinibabaishe, acha mama yangu, acha. Tabia ya kwamba vikishindikana nitaenda kwetu, mimi sijatoka kwenye mti, mama yangu, hiyo kauli ni kauli katika kauli za kuogopwa sana na wote wawili kwenye ndoa, mwanamke na mwanaume.
Au tutadivorce.
Ongeeni yote, tishaneni yote. Mwanamke usimtishe mumeo kuondoka, mwanamke usimtishe mumeo kumfukuza au kumwacha, na usimtishe mkeo kumletea mwanamke ndani.
Mwanamke usimtishe mumeo kuondoka, mambo ya divorce divorce nini nini acha. Mwanaume vile vile, mambo ya kwenda nitaenda kuoa nitakuacha, stop it.
Usimtishie hayo. Wanawake wako wengi.
Mungu hapendi. Shanielewa. Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha, niko na Dr. Mwaka pamoja na Auntie Sadaka. Asante sana kwa Hill Water, Mirabel pamoja na Zuri House of Beauty. I love you so much. Endelea kusubscribe. If you have any questions, please do look for me on Instagram or Facebook kama lilianmwasha.anthony na tutaeleza mambo mengi. Fuatilia kipindi cha Women Matters Instagram, Women Matters TZ, Sky Tanzania, SNS and everything else. Love you so much. Bye bye.